Waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, Posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Ukizungumza kuhusu shule nguli sana na bora hapa jijini Dar es Salaam, huwezi kuacha kuzungumzia Faith Nursery and Primary School. Faith Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kwa watoto wa daycare, nursery darasa la kwanza hadi darasa la sita. Lakini pia shule ni nzuri, ina mandhari mazuri na tulivu kwa ajili ya mtoto kujifunzia, lakini pia shule ina miundombinu safi na tulivu. Mbali na hivyo, shule inamlea mtoto wako katika elimu, malezi na maadili. Nazungumza katika upande wa stadi za maisha kama kilimo, ufugaji, kupika, kuosha vyombo na vitu vingine kama hivyo. Nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe mzazi ambaye unatafuta shule. Jibu ni moja tu, Faith Nursery and Primary School. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kwa simu namba 0784009000 au 0782326000. Karibuni sana Faith.
Ni saa ya ushindi na kufunguliwa. Ni ibada maalum ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 12 alfajiri mpaka saa 4:30 asubuhi ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God CAG Kijichi, karibu kabisa na shule ya msingi Mihande. Je, unasumbuliwa na mizimu na majini? Je, unateswa na magonjwa ya kurithi au ya kutupiwa? Je, uchumi wako umefungwa? Je, ndoa yako inasumbua? Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo Mwokozi na akuponye. Maana Bwana anasema katika Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8, maana kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Ibada hii maalum ya maombi na maombezi itaongozwa na mwangalizi mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Bishop FJ Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, Bwana anakuvua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasaya.
Na ibada hii itakuwa ikiruka live kila Jumamosi kupitia Wapo Radio FM na Maranatha TV Online. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Andika somo letu, udhamini wa mdhamini wa mikono kiagano. Andiko letu la kukumbuka Waebrania sura ya 7 mstari wa 22. Na andiko letu la msingi linatoka Wafalme wa Pili sura ya 13 ule mstari wa 14 hadi ule mstari wa 19. Nitasoma Wafalme wa Pili sura ile ya 13 ule mstari wa 14 hadi ule wa 19. Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Naye Yehoshafati mfalme wa Israeli akateremka amtazame. Akamlilia mbele yake akasema, Baba yangu Baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwambia, twaa uta wako na mishale. Naye akatwaa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Akamwambia, akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki, akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, na mshale wa Bwana wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akapiga chini mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia, akasema, ingelikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungeliipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu. Twende kitabu cha Waebrania sura ya 7 na ule mstari wa 22. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Ongeza na Zaburi 119 ule mstari wa 122. Uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinionee. Inua mikono yako juu. Baba, tunainua mikono yetu juu, ukawe mdhamini wa mikono yetu. Bwana, ukaizamini kazi zetu na kila tukifanyacho kupitia mikono yetu, Bwana ukakizamini. Mkono wako ukae pamoja nasi, nasi tunapoinua mikono ni ishara ya kuiweka mikono chini ya agano lako la udhamini. Bwana, tuonekanie na udhamini kazi za mikono yetu na ututhibitishe. Wote tuseme amen. Makofi ya shangwe. Andika namna hii. Kwa nini tuombee mikono yetu kwa kuwekewa mikono? Sababu ya kwanza, mikono yetu inapoombewa inapokea muunganiko wa kiroho unaoleta msaada wa kimungu katika kile tukifanyacho kupitia mikono. Kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 11. Biblia inasema Musa alipoinua mikono yake Israeli wakashinda, na Musa aliposhusha mikono yake Israeli wakapigwa. Kutoka 17 mstari wa 11. Kwa hiyo Israeli ili washinde walihitaji mikono yao iinuliwe na Musa. Na wewe mikono yako inapoombewa, inapoinuliwa mbele za Mungu, inapokea msaada wa kimungu. Sababu ya pili ya kuombewa mikono, mikono yetu inapoombewa kwa kuwekewa mikono inapokea nguvu ya kushinda dhidi ya mikono mingine inayoshindana na wewe. Unapoombewa mikono yako kwa kuwekewa mikono kwenye mikono, unapokea nguvu ya kushinda. Maana yake Mungu anakushindia kupitia mikono yako. Wafalme wa Pili sura ya 13 ule mstari wa 16 na wa 17. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mkono wa mfalme. Kwa ajili ya nini? Akasema, lifungueni dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, na mshale wa Bwana wa kushinda.
Kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Kwa hiyo huu mkono aliowekewa mfalme Yoashi ni mkono wa kushinda dhidi ya maadui zake. Kwa na ili mikono yako iweze kuwashinda maadui zako, lazima mikono yako iwekewe mikono na mtu wa Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sababu ya tatu ya kwa nini tuombewe mikono, kwa kuwekewa mikono. Mikono yetu inapoombewa inafunguliwa lango la ustawi wa kiuchumi. Maana yake Mungu anaweka ustawi na nguvu ya ustawisho kwenye mikono yako, ili katika lile utakalolifanya kwa mikono yako liwe na ustawi. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije, sema amen. Bwana ataiamuru baraka ije juu katika gara zako, na mambo yoyote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Mambo yoyote, yawe ni ya biashara, yawe ni ya kihuduma, yawe ni ya kielimu, utakayofanya kwa mikono yako iliyowekewa mikono yatafanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa kuombewa mikono yako kwa kuwekewa mikono. Inawezekana uliwekewa mikono kwenye kichwa, ina maana yake na hiyo. Lakini hapa siongelei kuwekea mikono kwenye kichwa, kuweka mikono kwenye mikono. Kwa kila ibada na kila maombi yana nguvu yake na upako wake tofauti. Tunapoweka mikono chini ya agano la udhamini, ni tendo la kiimani la kutiisha mikono ya mtu wa Mungu chini ya udhamini wa mdhamini. Zaburi 119 mstari wa 122 anasema, e Bwana, uwe mdhamini, uwe mdhamini wa mtumishi wako. Anakudhamini kwenye nini? Bwana anaidhamini mikono yako. Wewe ni mfanya biashara, wewe ni mkulima, wewe ni mfugaji, lazima mikono yako iwe chini ya agano la udhamini, ndipo utafanikiwa. Kwa msisitizo wa somo letu ni kuweka mikono juu ya mikono. Sasa Elisha aliweka mikono kwenye mikono ya mfalme iliyoshika silaha za vita. Na leo hatuombei mikono ambayo haifanyi chochote, tunaombea mikono inayofanya chochote. Kumbuka hapa hatuombei mikono ya wagonjwa, tunaombea mikono inayofanya kazi. Wewe ni mwanafunzi, unaandika, unasoma, maana yake mikono yake inatumika. Tutaombea mikono yako kwa sababu inaingia darasani. Wewe ni mjasiriamali, unafanya kazi zako mbalimbali kwa mikono yako. Tunaombea mikono yako ukiwa umeshika kazi yako mkononi. Tunapoombea mikono ya mtu wa Mungu, maana yake tunataka Mungu aingilie kati katika kile akifanyacho mtu wa Mungu kupitia mikono yetu, kiwe na matokeo sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa lugha hiyo, mikono iliyowekewa mikono inaitwa mikono inayofanya kazi pamoja na Mungu. Mikono iliyowekewa mikono inapoenda kufanya kazi, iwe ni ya biashara, iwe ni ya huduma, haiwi mikono yako, inakuwa mikono ya Mungu pamoja na wewe. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9, Biblia inasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Baba, mama, unapokwenda kazini, hauendi kufanya kazi wewe peke yako, unaenda kufanya kazi pamoja na nani? Na Bwana. Kwa Biblia inasema sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu. Sisi ni shamba la Mungu, sisi ni jengo la Mungu. Kwa baba, mama, rafiki yangu unayesikiliza somo hili mahali ulipo, unapokwenda kwenye biashara, Unapokwenda kwenye kazi, nenda na mkono wa Mungu, usiende na mkono wako peke yako. Mkono wa Mungu ukiwa pamoja na wewe katika kile ukifanyacho, utamuona Mungu akikutetea. Biblia inasema Nabii Elisha akaombea mikono ya mfalme Yoash. Ni Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 14 hadi wa 19. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Lengo mfalme apokee uwezo wa kimungu utakaomsaidia kwenye vita. Kwa hiyo mkono wa Mungu unapofanya kazi na mkono wako, tarajia kupata matokeo ambayo wanadamu wa kawaida hawawezi kuyapata. Kwa katika ulimwengu wa roho kuna aina mbili za mikono. Kuna mkono wa Mungu na kuna mkono wa shetani. Na hii mikono inafanya kazi yote. Wale wanaomtegemea Mungu ni lazima waombe udhamini wa kiagano ili mkono wa Mungu uwe pamoja nao katika maisha yao hapa duniani. Kwa kuokoka peke yake hakufanyi mkono wa Mungu uwe pamoja na wewe. Kwa wale ambao wameamini Kristo Yesu, mkono wa Mungu lazima tuombe uwe pamoja na sisi katika kile tukifanyacho kiagano. Usipoomba huo mkono wa Mungu hauwezi kwenda pamoja na wewe. Ukiamini, lazima uombe mkono wa Mungu uende pamoja na wewe, ufanye kazi pamoja na wewe, utende kazi pamoja na wewe. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 13 mstari wa 14 hadi wa 19, Mfalme Yoash alikwenda kwa nabii Elisha kuomba mkono wa Mungu. Akamwambia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi. Maana yake nataka kwenda vitani, naomba mkono wa Mungu uende na mimi. Elisha akamwambia, beba silaha, na Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme mbeba silaha. Mkono wa Mungu unaombwa. Twende kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7. Samueli wa kwanza sura ya 7, mkono wa Mungu. Unaona wana wa Israeli wakati wamepigana vita wakapigwa. Biblia inasema wakaenda kwa nabii Samueli, wakamwambia, baba, tunaomba utuombee kwa Mungu. Wanaomba nini? Mkono wa kushinda vita. Kuna mkono huu haumshindii aliyelala, unamshindia aliye na mkono wa vita, anaongezewa mkono wa ushindi, unaitwa mkono wa vita. Ndio maana Bwana anajulikana kama Bwana wa vita. Samueli wa kwanza sura ile ya 7 ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 16, andika. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote, nami nitawaombea nyinyi kwa Bwana. Wanaomba nini? Wanaomba mkono wa kushinda vita. We baba, we mama uliye na vita vya kiroho, we baba, we mama uliye na vita vya kiuchumi, unahitaji mkono wa Bwana wa kushindia vita, unaitwa Ebeneza. Ebeneza ni Mungu wa msaada anayewasaidia walioko vitani tu. Watu hawa walikuwa vitani, wakashindwa vita, wakaenda kwa nabii Samueli awaombe. Anawaombea nini? Wanasema mikono yetu imelegea, hatuna nguvu za kushinda mbele ya maadui zetu, tunaomba mkono wa Bwana uwe pamoja nasi. Samueli akafanya ibada na Bwana akanyosha mkono wake. Walipouona mkono wa Bwana wakasema, huyu ni Ebeneza, ni Mungu wa msaada, yeye ndiye mdhamini aliyetudhamini katika vita hii. Sema amina kwa jina la Yesu. Na we Mungu leo akuletee msaada kwenye vita vyako vya kiroho, kwenye vita vyako vya kiuchumi, na wewe leo ukamuone Ebeneza akikushindia. Utauona. Injili ya Luka sura ya 10 ule mstari wa kwanza mpaka wa 17. Yesu akawatuma wawili wawili waende alikokusudia kwenda.
Maana yake wakafanye kazi ya Mungu aliyokusudia kuifanya kwenye miji na vijiji. Biblia inasema wale wakaenda wakahubiri, wakaweka mikono juu ya wagonjwa. Ule mstari wa 17, twende Luka 10:17. Ndipo wale 70 waliporudi, wale 70 wakarudi kwa furaha, wakasema, Bwana, hata sisi pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wazuru. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watumishi, wameweka mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa wamepona. Wanarudi kwa Bwana Yesu kumpa taarifa, wanamwambia Bwana, kwa jina lako, kwa mkono wako, hata sisi pepo anatutii. Yesu akasema, mtakwenda kufurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni, kwamba si nyinyi mnaotenda kazi, bali Bwana atendaye kazi yuko ndani mwenu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa nami nataka nikuambie mwana wa Mungu, nenda mjini, nenda kijijini, maada mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Natangaza mwezi wa 4 utakuwa mwezi wa furaha kwako, mwezi wa 5 utakuwa furaha kwako, mwezi wa 6 utakuwa furaha kwako, mwezi wa 7 utakuwa furaha kwako, mwezi wa 8 utakuwa kwa furaha kwako, mwezi wa 9 utakuwa kwa furaha kwako, mwezi wa 10 utakuwa kwa furaha kwako, mwezi wa 11 utakuwa furaha kwako, mwezi wa 12 utakuwa kwa furaha kwako. Biblia inasema hawa 70 waliporudi, walirudi kwa furaha. Walikwenda na mashaka, walikwenda na wasiwasi, walikwenda na huzuni, lakini saa ya kurudi, maandiko yanasema walirudi kwa furaha. Katika jina la Yesu, leo nitaomba kwa ajili ya mikono yako. Utaenda kwenye biashara kuanzia kesho, furaha ya Bwana utaiona kwenye biashara yako, furaha ya Bwana utaiona kazini kwako. Kila utakapoweka mikono, mambo yatakaa barabara, kwa sababu mkono wa kufa kufa hautakuwa juu yako tena. Kama unaelewa sema amina yenye nguvu. Wakarudi kwa furaha. Kama walirudi kwa furaha, maana yake walikwenda kwa huzuni. Na maandiko yanasema mtu apelekapo mbegu kwenda kupanda huenda kwa huzuni, lakini saa ya mavuno anarudi na furaha. Na jioni ya leo natangaza, utakwenda kwa huzuni, lakini mtarudi kwa furaha. Kama unanielewa sema amina kwa Yesu. Biblia inasema wale 70 wakarudi kwa furaha. Na Bwana akupe furaha kwenye maisha yako, na Bwana akupe furaha ofisini kwako. Ile huzuni iliyokukumba sasa inaondoka. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa watu hawa Biblia inasema wakarudi kwa furaha. Kutoka wapi? Kazini. Kuna watu umeenda kwenye biashara na huzuni. Bwana ananiambia ni wakati wa kutoka kazini kwenu mmebeba furaha. Kitabu cha Zaburi 90:17, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie uthabiti, na kazi ya mikono uithibitishe. Zaburi ya 90:17, angalia, anarudia neno kazi ya mikono. Baba, mama, kazi ya mikono yako Bwana aithibitishe. Kazi ya mikono yako Bwana aifanikishe. Kazi ya mikono yako Bwana aistawishe. Zaburi 90:17, kazi ya mikono. Kwa Bwana anapokudhamini, anadhamini kazi ya mikono. Unaweza ukajiombea wewe Mungu akudhamini. Bwana anasema anakwenda kudhamini kazi ya mikono yako. Ni lazima ufanye kazi inayokuletea kipato, hata kama ni ndogo, mdhamini yupo. Kitabu cha Injili ya Luka sura ya 9 ule mstari wa kwanza, akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Watu hawa wanapewa mamlaka, watu hawa wanapewa uwezo.
Tunapoombea mikono yako kwa kuiwekewa mikono, maana yake tunakuvisha uwezo wa kimungu utendao kazi. Kwa hautaweka mikono yako, mikono yako automatically inageuzwa inakuwa ni mikono ya Mungu. Akawapa uwezo. Kumbukumbu la Torati 8:18. Uwezo wa kufanya nini? Anasema mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri, ili nilifanye imara agano langu. Kwa Bwana ampi mtu utajiri, Bwana anampa mtu uwezo wa kupata utajiri kwenye mikono yake. Usije ukajichanganya ukaenda mbele za Mungu kuomba utajiri. Hajawahi kufanya hivyo. Kumbukumbu la Torati 8:18. Mimi ni Mungu ninayempa mwanadamu uwezo. Uwezo unawekwa kwenye mikono yako, sawa sawa na Kumbukumbu la Torati 28:8. Uwezo na nguvu vinawekwa kwenye mikono yako, ili katika kile ukifanyacho usifanye kwa mkono wako, unafanya kwa mkono wa Bwana, unapata utajiri kwa faida ya Bwana. Kwa kazi ya mkono wa Mungu ni hiyo, kukupa uwezo, kukupa nguvu za kupata unachotakiwa kupata kwenye kazi yako uifanyayo. Twende kitabu cha Mwanzo 39. Utaiona mikono ya Yusufu ilikuwa na mikono ya Mungu kwa Potifa. Bwana wake akaona kwamba Bwana yu pamoja naye na kwamba anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Naomba nifafanue kidogo. Wengi mnafahamu Yusufu aliuzwa. Wangapi wanafahamu? Yusufu kwenye Biblia, sio Yusufu kaka yako. Yusufu kwenye Biblia aliuzwa. Kwa hiyo hapa Mwanzo 39 Yusufu akanunuliwa na mtu anaitwa Potifa. Potifa akamweka kwenye kazi zake. Biblia inasema Potifa akaona. Kwa nini aliona? Alikuwa anatarajia kuona kutoka kwa Yusufu. Na wewe unapoenda kwenye biashara kuna kitu unataka ukione. Na yeye aliyekuajiri anataka aone kitu kwenye mikono yako. Kama mikono yako inatia hasara, kazi yako iko hatarini. Kwa hiyo hatuajiri mtu asiyezalisha faida kwenye mradi. Kwa ukitaka udumu kwenye ofisi uliyoajiriwa, ombea mikono yako kwamba Bwana, nakwenda kiwandani, mikono yangu itengeneze faida kwa ajili ya mwenye kiwanda. Lakini wasi mikono yako inazalisha kufa kufa, maana yake kazi yako imekufa. Ukimweka mtu akuuzie duka lako, kila siku anakwambia bosi hali ngumu, bosi hali ngumu, lazima umpige chini. Hana mkono wa biashara, ana mkono wa bosi tu. Unamuondoa, unatafuta mwenye mkono anayejua kuuza. Kwa hiyo ili usifukuzwe, ombea mikono yako inayofanya hicho ufanyacho. Hautakaa kwenye kazi ya mtu aliyekuajiri kama uzalishi faida. Kemea, nena kwa lugha, hukai. Kwa hiyo ili ukae, ombea mikono yako itengeneze faida ulipoweka kutengeneza faida. Kwa utaanza kulalamika, mchungaji, vita imeinuka, sina kibali. Una kibali? Umeombea lini mikono yako? Kibali unacho, ndio maana ukaajiriwa. Na ulipoajiriwa ukabweteka, ukaacha kuombea mikono yako, watu wakafisha mikono yako. Sasa badala ya kuzalisha unakuwa kiraza, kiraza, kiraza yoyote hakai kwenye biashara ya mtu. Kwa na wewe kama ni kiraza, ibada ya leo ni ibada yako. Kataa roho ya kiraza, weka ibada, mwambie Bwana, sitarazaraza biashara, sitarazaraza kazi. Kuanzia leo kirazaraza kinaondoka kwangu. Kila mkono wa shambani, kila mkono wa ofisini, kila mkono kwenye mashine utazaa baraka na ustawi. Nisikilize nikupe mfano. Na urudia kwa faida. Siku moja Wachina wamekuja kunichukua hapa, nikaombee kiwanda chao na nikaombee mashine zao, kwani hakuna wafanyakazi, mimi ni mfanyakazi wao. Wakaniambia, mchungaji, hizi mashine zinakata watu mikono, Hatuelewi sababu ni nini, kila kitu humu hakiendi, tunaomba uje uweke mikono. Kwa nini? Nikaenda nikaambia Wachina, leta mikono yenu. Wakaleta mikono yao, nami nikaweka mikono juu ya mikono yao. Nikapita kwenye kiwanda, kila mashine naibandika mkono. Na juzi wamefungua kiwanda kingine, kabla hawajafungua wakamtafuta mzee wa by power by force aje aweke mikono. Oh my God, sema amina kwa jina la Yesu. Lazima watu wajue wewe una mkono wa Mungu. Wakati watu wanaroga mashine, sisi tunaweka mikono kuondoa uchawi na uganga. Tunaiambia mashine, ulikuja kuzalisha, lazima uzae. By power, by force, itazaa tu, kwa sababu palipo na mkono wa Mungu hapana mkono wa mchawi. Nami naachilia leo mkono wa Bwana uende na mikono yako. Hautazaa kufa kufa, hautakuwa kirasa. Waache walale wengine. Weka mikono mama, weka mikono dada, weka mikono kwenye mashine, zitaanza kuzalisha. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Ukiizalau mikono yako hakuna atakayeheshimu. Biblia inasema Mwanzo 39:3, Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na kuwa amefanikisha mambo yote mikononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka kuwa msimamizi juu ya nyumba yake yote, yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Mstari wa 5. Ikawa tokea wakati huo alipomuweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Watu hawaajiri sura, watu wanaajiri mikono. Kama mikono yako haizalishi, hata ungekuwa na sura nzuri kama malaika, ukai utafyekwa na poda yako. Twende kitabu cha Mwanzo 31, ule kuanzia mstari wa 25 andika mpaka ule mstari wa 30. Lakini mimi nasoma mstari wa 27. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Kwa hiyo hapa tunamuona Yakobo akiwa ameajiriwa na mzee Labani. Labani alikuwa ni mshirikina wa kawaida kabisa, lakini alikuwa na mali, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mazizi. Hapa tunaona akamwajiri mtu wa Mungu anaitwa Yakobo. Yakobo ana mkono wa Mungu. Alipomuweka kwenye zizi, zizi la Labani likazaa na kuongezeka. Yakobo anamwambia Labani, anasema nawe unafahamu. Naomba nikusomee huo mstari, sio kasema mchungaji kaongea. Ule mstari wa 29. Akamwambia, umeona jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, naye imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Kwa hiyo Yakobo anamwambia Labani kwamba Mungu amekubariki, mali yako ilikuwa chache, uliponiweka niwe mchungaji wako, mali yako imeongezeka. Kwa na wewe tunapoombea mikono yako na mikono yako tukaiwekea upako wa kimungu, upako wa Alfa na Omega, mali yako kuanzia leo haitakuwa chache, inakwenda kuwa mali nyingi. Sema amina kwa jina la Yesu. Kama unataka mali zako ziongezeke, ombea mikono yako. Ongezeko la mali linawekwa kwenye mikono, sio kwenye shingo. Kwa hiyo ni lazima uombee mikono yako ongezeko. Roho ya ongezeko iwe kwenye mikono yako. Mali yako, biashara yako, kazi yako unayoifanya iongezeke. Ombea ongezeko, lipo kwenye mikono yako. Kwa mkono wa Mungu ukiwa na wewe kwenye mikono yako, tarajia ongezeko. Bwana akaweka ongezeko. Lakini Nataka uangalie mkono wa pili, mkono wa shetani. Nimesema katika ulimwengu wa roho kuna mikono miwili. Nilikuwa nachambua wa Mungu, sasa nakupa wa shetani. Unaopambana kuwafisha watu wa Mungu, kuwanyang'anya mali watu wa Mungu na kuwapa watu wake. Mkono wa shetani wa kwanza unausoma Waamuzi sura ya 6 mstari wa 2. Biblia inasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walicholima, wana wa Israeli walichofuga kilichukuliwa na Wamidiani. Biblia inasema wana wa Israeli wakatwezwa, wakazalilika. Riziki ziwazo zozote hazikuwa katika Israeli. Kila riziki iliyokuwa inakuja kwenye mikono ya wana wa Israeli, Wamidiani wanachukua, kwa sababu mkono wa shetani ulikuwa una nguvu kuliko mkono wa wana wa Israeli. Leo tuna watu wa Mungu mnadhalilika. Huna hata kodi ya nyumba. Maisha yako ni ya tabu kwenda mbele. Si kwa sababu nyingine, mkono wa adui kuwa na nguvu unakuzalilisha. Kwa hiyo hapa tunaongelea mkono, hatuongelei wokovu. Kuokoka umeokoka, lakini mkono ulioshikilia uchumi ni mkono wa nani? Siongelei dhambi, dhambi una. Gideoni anabebeta ngano, amejificha kwenye shimo. Bwana anatuma malaika, anasema nenda kamwambie Gideoni, sasa namletea mkono. Alimkuta kwenye shida. Na jioni ya leo kuna mkono wa Bwana unaenda kutoa kwenye madeni, unaenda kutoa kwenye maskini. Kama Mungu alimtoa Gideoni, na leo akutoe. Kama unaelewa sema amina yenye nguvu. Gideoni aliteswa na mkono wa Midiani. Inawezekana na wewe kuna wanadamu kwa sababu ya mifumo yao ya majini, kwa sababu ya mifumo yao ya mizimu wanakutesa. Leo Mungu anakwenda kuwatesa wale wakutesao. Kwa hiyo lazima uite mkono wa Mungu. Bwana anamwambia Gideoni, Bwana malaika Bwana anamwambia, Bwana yu pamoja nawe shujaa. Anamwambia Mungu angekuwa pamoja nami haya mabaya angetupata. Kupatwa na mabaya haina maana Mungu hayupo. Huyo Mungu unamtumiaje kwenye hilo eneo usipatwe mabaya? Ukilala njaa Mungu yupo. Kwa sababu Bwana anachosubiri ni wewe kumfungulia mlango akusaidie. Lakini ukimwamini Yesu anayekaa kanisani akai kwenye biashara, hutamuona kwenye biashara, ila kanisani utamuona. Narudia tena, ukimwamini Yesu anayekaa kanisani tabernakulo, hakai kwenye duka lako, hakai kwenye nyumba yako, hutakutana Yesu kwenye biashara, ila kanisani utakuwa unamuona. Kwa kuna watu mnamwamini Yesu wa kanisani, hammwamini Yesu wa kwenye biashara. Bwana uwe mdhamini wangu wapi? Kwenye biashara. Kwa Gideoni anaambiwa Bwana yu pamoja nao, anakataa kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya dhiki. Wengine hawasikilizi neno. Kashapigika, kashaombewa, kashapakwa maji mpaka na mafuta. Kwa hiyo aamini tena kwamba kuna msaada. Nataka nikwambie, Bwana ameniambia pamoja na ziki ulizopitia kuna mkono wake anauleta kwako. Kama alimtoa Gideoni kwenye umaskini, kama alimtoa Gideoni kwenye shida, wewe unakwenda kuwa shujaa. Nasema wewe ni shujaa na unakwenda kuwa shujaa. Hata kama watu hawataki, mbingu zinataka. Pokea roho ya ushujaa na uwe shujaa. Sema amina kwa jina la Yesu. Leo tunakwenda kupambana na mkono wa shetani. Tunakwenda kuita mkono wa Mungu uwe pamoja na wewe. Matendo ya Mitume 12. Panapo majira yale yale, Herode mfalme alinyosha mikono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamkamata Yakobo ndugu yake Yohana akamuua kwa upanga. Kanisa likafiwa, likapatwa na msiba kwa sababu ya mikono au mkono wa Herode. Ni mkono wa shetani. Kwa mkono wa shetani ukiinuliwa kinyume cha kanisa, kanisa litapata tabu. Kwa ni lazima kanisa liwe macho na liombe Mungu ili mikono ya kina Herode isikamate uchumi, ili mikono ya kina Herode isikamate ndoa, ili mikono ya kina Herode isikamate huduma. Tunaomba Bwana mkono wako uje kinyume na mkono wa Herode.
Matendo ya Mitume 12:5. Kanisa likaomba, linaomba nini? Mkono. Wakamwambia Bwana, ndugu yetu Petro kafungwa na Herode, tunaomba mkono wako uingilie kati. Wakati amelala, Bwana akaingia ndani ya gereza. Soma pale vizuri, Matendo ya Mitume 12 anzia mstari wa kwanza hadi 22 utaelewa. Malaika wa Bwana alipoingia ndani ya gereza, kitu cha kwanza akatumia mikono yake akampiga Petro ubavuni. Biblia inasema Petro aliposhtuka, mifungo, vile vifungo vyake, vile minyororo ikamdondoka, ikamdondoka. Nataka nikwambie leo kuna mkono wa Bwana utakupiga ubavuni. Wewe uliyelala, uliyesema mimi ni wa hivyo hivyo, leo natangaza ni siku yako ya kuamka, toka katika usingizi. Leo kuna mkono wa Bwana unakutoa kwenye gereza. Biblia inasema Petro akaambiwa nifuate. Maombi ya namna hii ni ya kimaelekezo. Akaanza kumfuata, akaanza kumfuata, akaanza kumfuata. Na leo fata mdhamini wako, unashinda. Waliokufunga walitumia mikono, na leo tunatumia mikono kufungua kesho yako iliyofungwa njia panda. Biblia inasema mtaweka mikono. Kama maandiko yanasema tunaweka mikono, usiweke miguu. Marko 16:16. Bwana anasema mtaweka mikono. Na wewe dada weka mikono. Siku moja mama moja alikuja analia. Analia kwa sababu ya ndoa yake. Akaniambia, mme wangu simuelewi. Sasa ni mwaka mchungaji tunalala kama kaka na dada. Moyoni nikawaza, huyu mama namuombea maombi gani? Bwana akaniambia ombea mikono yake. Nilimpa ndoa kwenye mikono, hakuombea ndoa kwenye mikono, kapokonywa ndoa kwenye mikono. Unapoona unapewa pete ya ndoa, maana umepewa ndoa. Ombea mikono. Kwa nikamwambia mama, naombea mikono yako. Yeye alikuwa amekuja na picha, nikamwambia no. Hatuombei picha kwa sababu umekuja na picha. Nikamwambia Bwana umesema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Nami narejesha ndoa ya mwanamke huyu kwenye mikono yake. Maana Biblia inasema mwanamke mpumbavu ufanyaje? Biblia inasema mwanamke mpumbavu. Mpumbavu ni mtu anayejua cha kufanya hafanyi. Sio mjinga yule, anajua kwamba ndoa inatakiwa iombewe, haombei. Anakula poda tu kama Esther. Biblia inasema mwanamke mpumbavu huharibu na kuvunja ndoa yake kwa mikono yake. Kwa hiyo ndoa ipo kwenye mikono. Wakina mama, ndoa ipo kwenye mikono. Kwa hiyo ndoa yako ina miguu na ndoa yako ina mikono. Kwa nikaombea mikono yake nikairejeshea ndoa. Alafu Bwana akaniambia mwambie akaweke mikono juu ya mume wake. Nikamwambia mama, maombi ya leo yana masharti. Nimeombea mikono yako, nimeiwekea upako. Nenda kamwekee mume wako mikono. Ambia atanipiga. Siruhusiwi hata kumgusa hivi. Nikamwambia nenda, nimekutuma mimi. Na Bwana ameniambia ukaweke mikono. Swara atakupiga, achana nalo, nguvu ya kupiga naipata wapi? Nikamwambia nenda akaweke mikono. Ambako watu weka mikono. Kumpigishi magoti. Huko uko chumbani weka mikono. Ashukuriwe Mungu, akaenda kigumugumu. Mashaka 70%. Alipokwenda akasema, mume wangu naomba tuombe. Jamaa likatulia. Mama akaweka mikono. Nasema mama akaweka mikono. Ukimuona muuliza aliweka mikono eneo gani, mimi sihusiki. Kwa hiyo yule mama akaweka mikono sawa sawa na Bwana alivyotaka. Akaja kurudi anasema, mchungaji, ninashukuru. Ule ugonjwa uliokuwa unamsumbua mume wangu, ugonjwa wa kufisha, sasa hakuna. Yule baba akapona, mambo yote yakarudi barabara, maisha yakaendelea, vigelegele na shangwe vikarudi chumbani. Sema amina kwa jina la Yesu. Aliweka mikono. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa. Kama ndoa inaumwa iwekee mikono. Kama biashara inaumwa iwekee mikono. Kama ofisi inaumwa iwekee mikono.
Yule baba kilichokuwa kimetokea katika pita pita zake, akaja akabeba malaya pale kwenye taa za Chang'ombe pale, hapo taa za Wasibu pale. Kumbe malaya nusu jini nusu mtu. Yule baba akaenda akalala naye. Alipolala naye na ofisi ikahamia kwa malaya. Kwa kila akitoka kazini anapita kwa malaya, anaenda nyumbani kulala. Kwa siku ile alipoweka mikono ukawa ni mwisho wa yule baba kwenda kwa malaya. Sema amina kwa jina la Yesu. Watu wanaweza kuloga, wanaloga mikono yako isishike. Kwa hiyo ziko hatua kadhaa. Hatua ya kwanza, kabidhi mikono yako chini ya agano la udhamini wa Yesu Kristo. Kabidhi mikono, umwambie Bwana uwe mdhamini wa mikono yangu, ili uwe na uhalali wa kiagano wa kumiliki na kutawala vinavyotawalika. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 41. Na tumuinulie Mungu aliye hai wa mbinguni mioyo yetu na mikono yetu. Kwa Baba, unapoinua mioyo yako, inua na mikono yako. Unaifanya mikono yako, unaikabidhi, unaiweka chini ya agano. Na unapoiweka mikono yako chini ya agano, Bwana anakuwa mdhamini wako katika kile ukigusacho unakwenda kufanikiwa. Zaburi 134 mstari wa 2. Painulieni patakatifu mikono yenu. Maana yake mikono yako unaiombea na kuishikamanisha na kuiungamanisha na Mungu aliye mtakatifu. Hatua ya pili, ombea mikono yako ibebe nguvu na uwezo wa Mungu kabla ya kuitumia katika kazi uifanyayo ya kiroho na kiuchumi. Ombea mikono yako ibebe nguvu za uwezo wa Mungu kabla ya kuitumia. Usiende kufanya kazi kabla ya kuombea mikono. Usiende kufanya biashara kabla ya kuiombea mikono. Anza kuombea mikono ili Mungu akufanikishe kupitia mikono yako. Injili ya Luka 9:1-2. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Watu hawa walipewa uwezo kabla ya kwenda kukemea. Unapotaka kwenda kuhubiri, ombea mikono yako iende na mkono wa Mungu, ili unapoweka mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa wafunguliwe. Elisha akaombea mikono ya mfalme. Wafalme wa pili sura ya 13 ule mstari wa 14 hadi wa 19, akaombea mikono. Anamwambia shika uta wako, shika podo lako, akaweka mikono. Kwa hiyo baba, mama, mikono yako lazima iwe iombewe, ibebe nguvu za Mungu, isibebe nguvu za kufisha. Usipoombea mikono yako, kile unachokifanya kitakufa tu. Usipoombea mikono yako, kile unachokifanya kitafia huko huko site. Kitabu cha Yoeli 1:17 anasema mbegu zimefia shambani, biashara imefia shambani, kazi imefia kwenye kazi. Kwa Bwana anataka uombee mikono yako isifie shambani. Mbegu zimefia kwenye madongo. Kwa hiyo usipoombea mikono yako, andika, itazalisha kufa kufa na itazalisha mapoza. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 22, watu wa mjini wakamwendea nabii Elisha wakamwambia, hapa tukaa hapo ni pazuri, lakini katika kazi tunayoifanya, katika biashara tunazoifanya, tunapata kufa kufa na tunapata mapoza. Kwa baba, mama, ombea mikono yako ili isibebe roho ya kufa kufa na roho ya kuzaa mapoza. Kitabu cha Yoeli sura ya 1 mstari wa 10, shamba limeharibika. Maana yake mtu analima. Unapolima panaitwa shamba. Unapofanyia biashara panaitwa kiwandani ama sokoni. Kama soko limeharibika, hata ungekuwa na bidhaa zinazomeremeta hakuna mnunuzi. Ufunuo 18:11. Wafanya biashara wa nchi wanaomboleza kwa sababu ya bidhaa zao, hakuna mnunuzi. Si kila aliyoko sokoni anauza Yule aliye na mkono wa biashara, mkono wa kutengeneza faida, huyo pekee ndiye anayeuza. Na leo pokea mkono wa biashara, pokea mkono wa kutengeneza faida. Utauza vinavyouzika, utamiliki vinavyomilikika. Kama unanielewa, punga mkono wako juu. Mfanya biashara, ombea mikono yako. Mama lishe, mama lishe, mama lishe, ombea mikono yako kabla ya kupika. Ombea mikono yako kabla ya kupakua. Na leo nitaombea mikono yake na mama lishe. Wako wengine mnapika ubwabwa, mnarudi na ubwabwa. Watu wanasikia mchanga mchanga tu. Na umepambua, umechekecha, lakini ubwabwa wako una mchanga. Mama mmoja alirogwa pale Kariakoo, ni muuza nazi. Akipanga nazi zake chini, mainzi ya chooni yanajaa kwenye nazi. Watu wamefanya biashara yake inanuka. Na jioni ya leo biashara inayonuka inakwenda kunukia kwa jina la Yesu. Tutaliondoa giza, tutaiondoa harufu mbaya walioiweka kwenye kazi ya mikono yako. Kuna watu mna mikono inaitwa hamna kitu. Andika, kuna mikono inaitwa hamna kitu. Unapoona huna mzunguko wa fedha kwenye mikono yako na umeokoka, wewe ni hamna kitu. Si kwamba hujaokoka, wamekuandikia fungu la kukosa. Injili ya Luka sura ya 5, twende tukamwona hamna kitu. Wameandika wakasiriba, katukataa hata miliki. Pia unapokwenda hamna kitu, kwenye biashara hamna kitu, unafungua kanisa hamna kitu, unaenda sokoni hamna kitu, unaenda siku kwenye kiwanda hamna kitu. Leo natangaza Bwana atakwenda pamoja nawe. Hautaitwa hamna kitu, bali utaitwa mwenye vitu vingi, tajiri, mwenye vitu vingi na mali nyingi. Ulikuwa na mali hapa, mali zako zitakwenda kuwa nyingi. Sema amina. Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11. Mimi nasoma wa 5. Simon akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Hapa unamuona Yesu Kristo anaingia kwenye mradi unaitwa mradi wa kuvua. Akamkuta anayemiliki nyavu na anayemiliki mtumbwi anaitwa Simoni, hamna kitu. Yesu akaingia kwenye chombo kile akafanya huduma. Baadaye akambariki Simoni, akamwambia Simoni, chukua nyavu zako, nenda katweke kilindini ukavue samaki. Simoni akamwambia, mzee, Bwana mkubwa, tumefanya kazi usiku kucha hatukupata kitu, lakini kwa neno lako, maana yake lakini kwa mkono wako nitashusha nyavu. Niliwahi kufundisha hili somo na nikaombea tukiwa Mtongani. Ndugu mmoja pale Kigamboni akalisikia kwenye redio, wapo, akaja akapiga simu akaniambia, tumsifu Yesu Kristo. Akajua ni Mroma mwenzangu, akamwambia milele amina. Akanieleza kidogo shida anayopitia. Anafuga kuku, ana makuku, amejenga, amechukua fedha benki milioni 20 akanunua vifaranga kuku wa mayai. Kawarisha, imefika kipindi cha kutaga, kuku hawatagi. Yule ndugu wakati ananieleza, Bwana akanipa andiko Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 14 hadi wa 19, kama akasema mwambie aje na kuku. Nikamwambia brother, njoo na kuku mmoja. Akapanda bodaboda akamleta kuku wake mmoja. Alipofika, mimi sikutaka maneno mengi, nikamuongoza vizuri, nikamwambia sasa, nikamsomea ile andiko, shika kuku. Akamtoa kwenye kiroba, akamshika kwenye mikono. Nikamwambia huyu kuku anawakilisha kuku waliobaki. Nikaomba, kaombea mikono, nikashika mikono yake. Nikamwambia Bwana, mikono hii ya mfugaji huyu naibariki, naiwekea ustawi, isizae kufa kufa wala mapooza. Kuku yoyote atakayemshika kumfuga azae mara 100 kiasi cha kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa. Mikono hii naiondolea roho ya kufisha, naweka roho ya ustawi. Amina. Nikamwambia rudi, nenda kwenye zizi lako, kwenye banda lako, Mrudishe huyu kuku bandani. Na ukifika bandani, wakati unawapa wale kuku chakula, omba kwa ajili ya chakula chao. Alafu kila kuku msukume. Wewe jitahidi, kabla fanya zoezi la kijinga lakini la kierevu. Sukuma kila kuku kwa jina la Yesu taga, kwa jina la Yesu taga, kwa jina la Yesu taga. Utaweka mikono juu ya wagonjwa, watapata afya. Mgonjwa wako ni kuku, mimi yuko siko. Ilikuwa ni siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi asubuhi akapiga simu. Ananiuliza kama nipo kanisani. Nikamwambia nipo. Akaambia nakuja. Sasa nikanajiuliza, kuku hawakutaga? Na kama hawakutaga, nikaa nimeshapata andiko. Yesu aliwahi kumuombea mtu alikuwa kipofu. Akamwambia unaona, unaona? Akasema naona watu kama miti. Yesu akaweka mikono mara ya pili. Nikamwambia huyu jamaa akija na za kuleta hapa, naweka mikono mara ya pili. Hakuniambia kama kwa ametaga. Kwa baada ya muda akaingia. Haleluya. Namuona kwa mbali amebeba trei za mayai. Nikaanza kurukaruka kwa furaha. Nikasema Mungu, hata kama watu wengine wanasema sina upako, kwa huyu nina upako. Bwana akijibu unafurahi na wanaofurahi. Na jioni ya leo Mungu atupe furaha pamoja na wewe. Sema amina. Kwa yule ndugu akaleta akaniambia, mchungaji, Mungu ni wa ajabu. Kuku wameanza kutaga. Wanataga asubuhi, wanataga jioni. Kwa nimeona kabla sijaenda kuuza mayai nilete kwanza malimbuko. Akaleta trei 5 na shilingi 40,000. Mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Kwa huyu Bwana akaondoka kwenye mikono ya hamna kitu, akaingia kwenye mikono ya kuwa na kitu. Kwa unapojifunza kwa habari ya mikono, hatua ya tatu, itolee mikono yako sadaka. Tolea mikono yako sadaka. Kila aliye na mikono inayofanya kazi aina yote, kabla ya kazi itolee mikono yako sadaka. Kutoka 23:15. Bwana anasema asionekane mtu mbele yangu mikono mitupu. Asionekane mfanyabiashara mbele yangu mikono mitupu. Asionekane mfugaji mbele yangu mikono mitupu. Asionekane mkulima, asionekane mtumishi wa Mungu mbele yangu mikono mitupu. Mikono mitupu hailambwi. Kutoka 23:15. Kwa ni lazima Mkristo uweke nidhamu. Unapoamka asubuhi, kabla ya kuchacha, kabla hujaenda kazini, kabla ya mapambazuko, ombea mikono yako na uitolee sadaka. Kutoka 23:15. Asionekane mtu mbele yangu mikono mitupu. Mikono iliyotolewa sadaka, maana yake imefungamanishwa kimadhabahu kwa Mungu katika ulimwengu wa roho. Kitu kinachosimama kuleta muunganiko wa kiroho kati ya mikono ya mtu na Mungu, au kati ya mkono ya mtu na miungu, ni sadaka. Hata ukienda upande wa giza, wanatumia sadaka kuhararisha mikono yao kumiliki. Mambo ya Walawi 17:7 anasema hamtatoa sadaka zenu tena kwa majini. Watu wanayapa majini sadaka, watu wanapa mizimu sadaka, na wewe beba sadaka yako ipeleke kwa Mungu, ili mikono yako isizae kufa kufa, isizae mapooza. Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19. Inuka ulalamike, mwanzo wa makesha, kabla hakujacha, muinulie Bwana Mungu wako mikono kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya huduma yako. Muinulie Bwana Mungu mikono. Hatuinui mikono mitupu, tunainua mikono iliyobeba sadaka. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Inuka, maana yake omba kabla ya kujacha usiku wa manane. Muinulie Bwana Mungu mikono kwa ajili ya watoto. Watoto wako wanaosoma wana mikono. Inua mikono yao kisadaka. Inua mikono yako kisadaka. Unapoweka sadaka kwa ajili ya mikono yako, Bwana anasema Ayubu 41:11, nani aliyetangulia kunipa ili nimpe? Lakini leo unaamka asubuhi unafumuka tu.
Weka sadaka kwa ajili ya mikono. Kamata soko, kamata wateja, kamata biashara, unawakamata kwenye mikono. Usipowakamata wateja utapokonywa. Usipokamata faida kabla ya faida hutapata faida. Kitabu cha Ayubu 20:15, wamemeza mali, wamemeza faida, Bwana ataitoa tena tumboni mwao. Walimeza lini? Asubuhi na mapema, kabla hakujacha. Asubuhi ni tumbo. Kwa biashara hufanywa kabla ya biashara, na ibada hufanywa kabla ya ibada. Kwa ninachokihubiri, ninachokifundisha, nimekifanya kabla ya. Kwa matokeo utakayoyaona leo ni matokeo ya kabla ya, sio ya. Kama unataka kufanikiwa kiroho na kiuchumi, andaa unachokiandaa kabla ya kuwa na maandalizi. Ukikataa maandalizi, umekataa matokeo. Kwa Wakristo wengi hawajiandai. Mama mmoja katikati yetu, yeye alikuwa ni mama ambaye ana mamalishe, kajenga banda lake kubwa mgahawa. Akaamka asubuhi akawasha moto kama saa 11 hivi. Biashara yake alikuwa anauza vizuri chapati za maana, michuzi na nyama za kutosha. Mtu mmoja akamwonea wivu, akaenda kwa mganga wa kienyeji, na mganga akampa maelekezo. Akamwambia yule mama, atakapoamka na wewe amka, atakapoamka na wewe amka. Jirani akalala. Aliposikia mlango unafunguliwa, na jirani naye akatoka. Yule mama anaweka moto, jirani amesimama mbele yake anamwangalia hivi. Kumbe ndo maelekezo ya mganga. Akapiga lile banda giza la kutosha. Mama akawasha, pika michuzi, tia mazagazaga yote. Asubuhi hakuna mteja aliingia. Yule mama ananieleza alikuwa na kanda unga wa ngano kilo 10 kwa siku. Unaweza ukaelewa alikuwa anapata shilingi ngapi. Siku hiyo alikula chapati na mandazi yeye na wanaye. Akafikiri bahati mbaya, kesha akaamka akauwasha ule ule na kilo zake 10, hakuna mteja aliyeingia. Baadaye si akapata akili gani, ndiye anakimbilia kanisani, kashapigwa. Kwa yule mama aliponieleza nikajua huyu kanyang'anywa mikono. Nikamwambia nipe mikono. Wakati nashika mikono, lile pepo linapiga kelele, usimrudishie. Nami nikasema narudisha. We nani? Akajieleza vizuri. Alifanya nini? Akaambia huyu mama alikuwa na tabia ya kuamka mapema kuomba. Kwa hiyo tulipogundua nguvu yake ipo kwenye maombi, tukapiga kwanza asiwe na hamu ya kuomba, awe na hamu ya kufanya biashara. Ule muda wa kuomba analazwa kama form 4. Halafu anaamka anaenda kuwasha jiko, hana maombi. Tukampata. Danieli sura ya 6 utaona. Wakapiga marufuku Danieli asiombe siku 30. Walikuwa wanapambana na kutwa mara tatu. Ile kutwa mara tatu iliwavuruga. Wakasema huyu jamaa anatuharibia, mara asubuhi, mara mchana, mara jioni, anaombaomba, anaharibu mambo yetu. Tupige maombi. Wakapiga maombi. Leo tunafanya biashara ambao hamwezi kuamka kuomba kabla mjaenda kwenye biashara. Ila mkifika pale kwenye biashara, kama kawaida yako unatamba, baba mfalme wa ajabu na kuita, shuka pamoja nami, nazunguka na duka na masherufu na nini, Kwara mzito. Baba mama, zunguka shelfu zote, zunguka milango ya duka. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Haujajiandaa utakula zero na masherufu yako. Jioni ya leo inuka, inuka, inuka kabla kujacha. Kamata soko, kamata wateja, fungua biashara. Ukifika sokoni, hii inaitwa by power, tutaonana. Mna maombi ya mikwara na tamaraki. Wakisha kutangulia, wamekutangulia. Waswahili wanasema swali kabla hujaswaliwa. Wakisha kuswalia wafa. Saa 8, saa 9, saa 10 mwisho tumemaliza maombi. Wewe lala wakulaze. Lakini utakapoomba, nataka Nikwambie, adui wako amepiga kisima chako. Usiombee kazi yako, usiombee mikono yako. Leo mwambie Baba, naanza upya, naomba. Haya maombi mnayoomba omba, mmeshaenda kazini, wasting of time. Shikane mikono. Naona mbona nisiendelee hapo, nipaache tu. Bwana asifiwe. Shikane mikono. Watu walisha kushika mkono usiku wa manane. Unashika mikono ambayo una. Leo Bwana akurejeshe mkono wa kwanza, mkono wa maombi, mkono wa pili, mkono wa maombi, mkono wa tatu, pokea mkono wa uchumi. Kutoka 17:11, Musa alipoinua mikono, Israeli wakashinda. Aliposhusha mikono, Israeli wakapigwa. Kutoka 17:11. Baba, mama, wazi umeinua mikono yako, wazi umeinua mikono yako, ama umeshusha mikono yako, wazi umeacha kuinua mikono yako, ukashusha mikono yako, wanakuumiza. Adui yupo kazini, anachovizia kainua mikono. Kijana mmoja akaoa, akaenda kupanga pale cha ng'ombe hapo. Mwenye nyumba akamkaribisha na mwali wake, akawa anawakaba kweli usiku, pigwa kabari, bibi harusi, bwana harusi, kabari kabari. Akaja kushtaki, maana sio kuombewa, kushtaki tu. Mchungaji, hali ni mbaya, tunataka tuhame kwenye mtaa. Kwa nini mnahama? Tunakabwa. Kaambia hilo tu, leta mikono. Si mna mikono? Wangapi wana mikono hapa? Mnakabwaje? Jamaa akaniambia hivi, na mimi nikamwambia weka hivi. Unajua mtu mwingine akiwa na imani ndogo, unamuongezea imani kwa vituko. Kaambia naweka hivi. Bibi harusi akaweka hivi na bwana harusi akaweka hivi. Kaambia sasa, kwa sababu nyinyi mnakuwa hamna mtu, kashike mto, ile mito miwili, wa kwako na wa bwana ule. Alafu na nyinyi minya. Katika jina la Yesu. Bwana umesema utakuwa mtesi wao utesao, utakaba wanaotukaba. Kwa mamlaka na chini ya mkono wako uwe mdhamini wetu, nasi tunakaba, tunakaba. Kaambia kaba mara nyingi, msikabe chache. Animwambia mfalme wa Israeli, piga mara nyingi, na wewe kaba mara nyingi. Wakakaba mara nyingi, wakakaba mara nyingi, mpaka nguvu kwenye mikono ikaisha, alafu akaacha. Asubuhi mwenye nyumba, watu wengine ni wachawi, wanajifanya warokole, wanajifanya warokole, wanajifanya warokole. Muondoke kwenye nyumba yangu. Wakaniambia mambo yameumana, nami nikawaambia hakuna wasiwasi, mwambie mwenye nyumba tutaondoka kwa wakati wetu, hatutaondoka kwa wakati wako. Na ukiendelea we mzee utaona hata usiku wa leo. Akawaambia wanangu yaishe. No my God, sikiliza dada, umenyanyasika vya kutosha. Jioni ya leo huko mkono wa Bwana, nena nao kwenye biashara, nena nao kwa wanaokukaba, waliokukaba piga kabali kwa mkono wa Bwana. Waliokunyang'anya fedha wanyang'anye fedha kwa mkono wa Bwana. Waliokutesa wakaandika mabaya, na wewe una karatasi, andika ubaya ule ule, kausome madhabahuni pa Bwana. Waliokuchimbia shimo leo wanatumbukia, tumbukiza wanaotumbukia. Sema amina kwa Yesu. Orabakasakarama. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Wewe wanaokaba unafunga tatu kavu ya nini? Huna mikono. Narudia, Bwana anasema nitawatesa wakutesao. Wale vijana wakashinda. Shuhuda wa mwisho, dada mmoja chuo kikuu anakaa Mwananyamala, nyumba za kupanga. Bibi mwenye nyumba anamwambia kila siku hao anampa buku, mjukuu naomba 1000. Ukizipiga 1000 kwa kila siku ni 30,000 nje ya kodi. Dada ameshaambiwa huyu mama ni mama manyaunyau. Kwa ikabidi awe anatoa 1000 kila siku. Akachoka. Na siku moja akaja kanisani kushtaki. Mchungaji, na nyanyasika sana. Akanieleza. Kaambia bibi aliniomba 1000 nikamnyima. Nilivyolala asubuhi nimejikuta niko nje na night dress. Kwa hiyo akaja amefadhaika sana, katolewaje kwenye chumba, kalazwa nje. Lakini kakumbuka jana kamnyima bibi 1000. Kama mwanangu, usipate shida. Kama Wamekubeba, wametumia mikono. Nyosha mikono yako. Akanyosha mikono yule dada. Nikaombea mikono, nikamwambia Mungu, nabadilisha mikono hii isiwe mikono miregevu, iwe mikono yenye nguvu. Walimbeba wasanii wa ulimwengu wa roho wakamlaza nje, na kwa mikono yako Mungu, huyu bibi naye abebwe alazwe nje. Nikamwambia tulia, niachie mimi. Nikamwambia nenda fanya zoezi, kiingia chumbani, beba unachobeba, nenda kakiweke nje. Zoezi ni lile lile, si ulibebwa naye kama gogo, naye beba gogo, karaze nje huko. Beba hata kizibo. Asubuhi bibi mtaalamu Kigagula alivyotoka hivyo hivyo na kaungo karara nje. Kama wao wana mkono, na kwetu huko mkono wa Bwana. Kwao kuna mkono wa mtu, kwetu kuna mkono wa Bwana. Aliambiwa Yehoshafati asifadhaike wala asibabaike. Kwao kuna mkono wa mtu, kwetu kuna mkono wa Bwana. Na jioni ya leo, dada pokea mkono wa Bwana, mama pokea mkono wa Bwana. Uende nao kwenye biashara, uende nao kazini. Kwao uko mkono wa mganga, kwetu uko mkono wa mtu. Kwao kuna mkono wa hasara, kwetu kuna mkono wa faida. Kwao kuna mkono wa maumivu, kwetu kuna mkono wa faraja. Kwao kuna mkono wa hamna kitu, kwetu kuna mkono wa kupata. Pokea mkono wa Bwana, uwe ndiyo mkono wako. Waliokutesa, waliokunyang'anya, leo tunawanyang'anya, tunawapukutisha. Oh my God, sema amina kwa jina la Yesu. Akaambiwa Yehoshafati, kwao kuna mkono wa mtu, kwetu kuna mkono wa Mungu. Nasema kwao kuna mkono wa mtu. Hata wakikwambia tumetoka Kigoma, tumetoka Sumbawanga, waambie hamna shida, mimi nimetoka mbinguni kwa Yesu Kristo mwenyewe. Sumbawanga kuna mkono watupa uchawi, kwa Mungu kuna mkono unaitwa hapana uganga, hapana uchawi. Kwa Mungu kuna mkono unaitwa Jehova Rigobori, Mungu mwenye nguvu. Kwa Bwana kuna mkono unaitwa Ebeneza, mimi ni Mungu wa msaada. Kwa Bwana kuna mkono unaitwa Jehova Nisi, Bwana ni utoshelevu wetu. Piga makofi leo, pokea mkono utakao kubeba. Na sema leo waliokutesa wanapigwa, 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 wanapigwa. Nasema wanapigwa, narudia tena, wanapigwa leo. Halitasalia jiwe juu ya jiwe. Sema amina kwa jina la Yesu. Walibeba jiwe wakaliweka juu ya kaburi ili Yesu asifuke. Na Bwana akatuma malaika, wakaja wakaviringisha jiwe kwa mikono. Leo biashara ya leo, kazi ya leo, tunatumia mikono. Pilato akawaambia walinzi waweke jiwe, walitumia mikono. Na Bwana akatumia malaika kuondoa jiwe. Kwa hiyo jiwe lolote lililowekwa juu yako, jiwe lolote lililowekwa kwenye tumbo lako, jiwe lolote lililokandamiza, leo linaviringishwa. Leo vilinge vya waganga vinapasuka. Narudia tena, vilinge vya waganga vinapasuka. Na kama kuna mibuyu iliyoshikilia mkono wako, leo inadondoka. Bwana anakwenda kutuma radi kwenye vijiji. Oh my God, oh my God. Nasema radi inakwenda kupiga mchana peupe pale waliposhikilia mkono wako, na yoyote aliyeshika mkono wako anadondoka leo. Ngoja nitangaze uelewe, nisikilize, nisikilize tangazo. Yoyote aliyekushika kwa mikono yake kukuvuruga, hutamuona tena. Na wengine watafanya usanii, watawahi kesho asubuhi waombee, usiwaombee. Narudia tena, waliokutesa wanateswa usiku wa leo. Na wengine kabla hawajafa watataka waombee, usiwaombee. Narudia mara ya tatu, waliokutesa kwenye ungo, hawakai kwenye miti, hawakai njia panda. Yeyote aliyekutesa, narudia kwa jina la Yesu, nasema aliyekutesa, aliyekutesa hutamuona tena kwenye maisha yako. Narudia tena, leo ni fainali. Inua mikono yako juu. Baba, upo mkono, upo mkono unaomtesa huyu. Kwa jina la Yesu, kila mahali palipo na mkono wa adui, mkono uliofunga tumbo lako usizae. Naona kiganja cha mkono kwenye tumbo la mwanamke asizae. Ulishika afya, ulishika, ninakamata viringe vya uganga. Wewe uliyevishwa pete wakati hauna ndoa, piga kelele, piga kelele na kunyang'anya hiyo ndoa yako, hiyo ndoa yako pale kwenu, shangazi yako, wajomba zako, ulipoacha wamekaa wamekushikilia. Naona lango, naona kiwanda, piga kelele kiwanda, piga kelele kiwanda, huyu amekushikilia, piga kelele kiwanda. Ninaona nyumba ya matambiko inaanguka. Kuna mtu wamekutupia magonjwa, wamekutupia magonjwa, wamekutupia magonjwa. Inua mikono yako, tunapiga mikono, pindua mikono sasa, pindua mikono sasa, anza ukemea, piga huo mkono unaokutesa, piga huo mkono uliokuonea, piga kwa nguvu, piga kwa nguvu. Kila mtu aombe, nimekufundisha. Piga hiyo mikono yao, piga kelele dada, chachama, chachama, umezalilishwa, umenyang'anywa, mwambie Bwana, kwa mkono wako narejesha vyote. Omba kwa imani, omba kwa imani. Hiyo mikono inarejea, hiyo mikono inarejea, hiyo mikono inarejea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ombea mkono wako, ombea mkono wako, ombea mkono wako, ombea mkono wako. Topa uchawi, topa uganga, topa uchawi, topa uganga kwa mkono wa Bwana. Oraba kasaira, oraba kasaira. Inua mikono yako, ombea mikono yako, kataa uchawi. Inua mikono yako, inua mikono yako. Leo ni leo, inua mikono. Tunaomba leo, ni siku yako, ni siku yako ya kuwashughulikia. Washughulikie leo waliokushughulikia. Omba, omba, inua mikono yako kwa ajili ya mikono yako, kwa ajili ya mikono yako. Elisha akaweka mikono. Inua mikono yako, nitaweka mikono kwenye mikono yako. Ulichopokonywa, tunapambana na kila uganga. Tupa kwa nguvu, pambana kwa ombea mikono yako. Inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, tuliomba kwa ajili ya macho ya rohoni, tukaomba kwa ajili ya miguu, na leo tumeomba kwa ajili ya mikono. Yoyote yaliyosalia kwenye macho, yoyote yaliyosalia kwenye miguu na kwenye mikono, naapisha yoyote aliyenyang'anywa miguu ya rohoni na mikono ya rohoni, na yoyote aliyenyang'anywa macho ya rohoni, wewe jini maiti, mulizika nafsi yake, mulizika uchumi wake. Wewe ni maiti unayetembea, piga kelele na kuita kwa jina la Yesu. Wakazika elimu yake, wakazika masomo yake. Yuko dada, ulitakiwa kuwa juu, ulitakiwa kuwa juu.
Aendi huyu, aendi huyu, aendi huyu.
Waliokuzika wapo.
Nawe aendi
Yeye aliyekamata mikono yako kwa chuma ulete.
We.
Inua mikono. Wewe ndio naye waingizia fedha, wewe ni lango lao. Wako watu watatu wanaotakiwa kujenga. Inua mikono yako. Walipiga nyumba, naona nyumba tatu, hivyo visigino, walifunga mikono kwa kamba kwenye hiyo kisigino, kwenye hiyo kisigino. Inua mikono yako kwa jina la Yesu. Inua mikono. Sema, ee Yesu, ninakata kamba, kamba za mauti. Toka, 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 toka. We kamba, we kamba, we kamba, we kamba, we kamba, we kamba, toka sasa.
Kamba ya mizimu toka sasa, kamba ya uchawi toka sasa, kamba ya uchawi toka sasa, kamba ya uchawi toka sasa. Tunakata kamba. Inua mikono yako, inua mikono yako. Hiyo kamba uliyofungwa, hiyo kamba uliyofungwa leo inakatwa, leo inakatwa. Hebu kata kamba kwa dakika, kata kamba kwa dakika, kata kamba kwa dakika, kata kamba kwa dakika, kata kamba kwa maana ya kamba, kata. Baba Mungu mkuu, huyu mtu alifungwa kamba, waliweka sadaka kwenye madhabahu, wakamfunga kamba sadaka kwa kafala. Huyu mtu anasoma, wamemtupia roho ya usingizi alale. Huyu mtu ni mfanyabiashara, wanakulaza kwenye biashara yako, ukiingia ofisini wewe ni wakulala. Mwanafunzi yoyote unayelala darasani, sogea mbele. Unarara wakati mwalimu anafundisha. Naambiwa kuna mtu analazwa. Wanavuruga akili yako, ni wewe ni wa kulala. Ukilala ukumbuki, ukilala ukumbuki. Ukitoka hapo ulikuwa ni wa kwanza, unakuwa wa mwisho. Shika kichwa chako, shika kichwa chako mwanafunzi unayelala. Ninaongelea usingizi, ninaambiwa vitu vya kuombea. Wamekupa usingizi, weka mikono yako kichwani. Kamata kichwa hicho, mzigo unaenda kuondoka. Kamata hicho kichwa, mzigo unaenda kuondoka. Kamata hicho kichwa, mzigo unaenda kuondoka. Kama unalala kwenye maombi, shika kichwa na wewe hapo ulipokaa. Kiingia kwenye maombi, wewe ni wa kulala. Yeyote aliyetupiwa roho ya usingizi, naongea na roho ya usingizi. Walitupa usingizi wa kiroho, wakasema huyu asiombe. Piga kelele pepo unayepambana kitu cha maombi. Wewe pepo, piga kelele kwa jina la Yesu, itika. Uchawi unaotumia usingizi, uchawi unaotumia usingizi, toka kwa jina la Yesu. Beba, toka uchawi aina ya usingizi, toka uchawi aina ya usingizi, toka kuisha, toka uchawi aina ya usingizi, toka uchawi aina ya usingizi, toka uchawi aina ya usingizi. Beba, nenda, nenda, nenda. Toka uchawi aina ya usingizi, toka ndani, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Toka uchawi aina ya usingizi, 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 toka uchawi kwa damu ya Yesu. Topa usingizi, topa usingizi, toka uchawi aina ya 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 usingizi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, sema usingizi, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aliyenilaza leo analala yeye, kila aliyenizika leo namzika yeye. Hey Yesu, leo ninapindua meza za wachawi. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Baba, wako wasichana wa saba ambao mmenyang'anywa ndoa. Ukiwa umeinua mikono yako, malaika wa Bwana wanapita. Ulitakiwa umevaa shela. Naona tarehe ya kuolewa. Walikamata siku uliyozaliwa, tarehe yako ya kuolewa. We pepo malikia, piga kelele uchawi wa kimalikia. Huyo mtu amekuwa na huzuni, maisha yake ni huzuni, na kila akijaribu kuolewa anaachika. Wamepiga ndoa yako, hakuna kuwa na ndoa. Wewe uliyezikwa na waliokufa, Piga kelele kaburi. Walitoa sadaka ya ng'ombe, walikufungamanisha kwa kafara kubwa kubwa. Masare inakuachia sasa. Walishaamuru huko nyumbani kwako, ulishaondoka. Tumbo la kuzalia nyumbani, tumbo la kuzalia nyumbani, uganga wa kuzalia nyumbani unapita kwenye mikono hiyo. Mikono leta watu, hiyo mikono naipindua. Ilishikiliwa kijijini, walishikilia kesho yenu, walishikilia maisha yenu. Inua mikono yako. Hii ni vita sasa. Naita ndoa yako, naita ndoa yako, naita ndoa yako kwa damu ya Yesu. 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 Hiyo pete walioizika, piga kelele kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, navua pete za kichawi. Mungu mkuu, Mungu mkuu. Ukiwa umeinuka mikono, naiona barua iliyoandika mabaya juu yako. Naona mtu anaandikiwa mabaya. Kuna mtesa ameinuka ameandika mabaya. Kuna mtu ameandika mabaya juu yako kwenye mfumo wa kazi yako. Bwana ananiambia hiyo barua inafutwa. Wino ule ule na karatasi aliyokuandika wewe anaandikwa yeye. Futika hiyo barua, futika hiyo barua. Waliweka mashtaka, waliweka mashtaka. Inua mikono, nafuta mashtaka, nafuta mashtaka, nafuta mashtaka. Inua mikono yako, yoyote aliyeshtakiwa, inua mikono, sema ee Yesu, leo ninafuta kila maandishi, kila maandishi, kila maandishi yaliyoandikwa kinyume changu, kinyume changu. Hayo maandishi leo nayafuta. Maandishi ya wachawi, wachawi wanaotumia vitabu, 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 vitabu. Hiyo vitabu leo navifuta, leo navifuta, leo navifuta. Yoyote aliyenisoma kwa ubaya, ubaya wake na urudisha juu yake, juu yake, ahukumiwe, aonekane ni mkosa. Kuanzia leo, kuanzia leo, kiti chake na kibomoa kwenye nafasi, na muondoa, na muondoa yeye aliyenionea, yeye aliyenionea. Pindua, pindua, pindua. Yakataka rabako, yakataka rabako, orabakasaka, ondarabakairabo, orabakasaira, orabakairabo. Naondoka ramako, yakataka. Mahali pao panapinduka, mahali pao panapinduka. Waliandika yale mabaya yanafutwa, yanafutwa. Wao wanaondoka, wanapinduliwa. Utawaona tena, hawana nafasi, hawana nafasi, wanapinduka. Pindua rakatakasaka, pindua waonezi, pindua mahali pao, pindua mahali pao. Hapata kuwepo, hapata kuwepo. Anapinduliwa, anapinduliwa. Yule adui aliyekutesa, yule adui aliyekuonea, sema ee Yesu, napindua. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Baba, mama, natangaza mwezi wa 4 ni mwezi wa shangwe. Umepanda kwa machozi Januari, umepanda kwa machozi Februari, umepanda kwa machozi Machi. Mwezi wa 4 Bwana anakupa majibu, ni mwezi wa majibu. Utakuwa ni mwezi wa furaha kwako, mwezi wa furaha kwenye biashara, mwezi wa furaha kwenye ndoa, mwezi wa furaha kwenye kazi, mwezi wa furaha kwa watoto, mwezi wa furaha kwenye baraka yako. Hujawahi kumeremeta, unakwenda kumeremeta. Hujawahi kuheshimiwa, unakwenda kuheshimiwa. Hujawahi kupigiwa makofi, utapigiwa makofi. Nyimbo za shangwe, nyimbo za furaha zitasikika nyumbani mwako. Kama unaelewa, sema amina yenye nguvu. Bwana akufanyie Kicheko. Bwana akufanyie furaha kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye kanisa lako, kwenye utumishi wako. Mwezi wa nne, mwezi wa nne watu watarudi kwa furaha ya shangwe, kwa furaha na vigeregere. Walizuia cheo, utapanda cheo. Walizuia ngazi yako, utapanda ngazi yako. Walizuia biashara yako, biashara itafanyika. Walizuia heshima yako, heshima yako itafanyika. Ulikuwa baby mimba, mimba zitaingia mwezi wa nne. Bwana atakufanyia kicheko, nao utasema Bwana ameliona teso langu, Bwana ameona teso lako. Anayeamini aseme amina. Mwezi wa nne. Nasema anayeamini aseme mwezi wa nne. Mpe Bwana furaha, mpe Bwana furaha na shangwe. Wewe sio Mungu, mpe Bwana furaha za shangwe na vigeregere. Bwana, Bwana, fanyie kicheko huyu, fanyie kicheko huyu. Bwana akufanyie kicheko. Nasema mshangilie Bwana, kipo kicheko nakiona. Mariam anasema pembe yangu imetukuka. Yeye aliyeitwa tasa sasa ana watoto 7. Na wewe uliitwa tasa, na wewe uliitwa masikini, na wewe uliitwa usiyekuwa na mbele, leo natangaza Bwana amekufungulia lango, hakuna atakayelifunga. Matangazo yao hutayasikia tena kwa jina la Yesu. Waliokushusha, piga vigeregere, mshangilie Bwana. Inua mikono yako juu, tutoe sadaka ya shukrani. Wakati umeinua sadaka ya shukrani, hebu nyanyua juu, kila mmoja shika. Naona majeneza mawili. Shika, shika, reka, shika, wewe shika. Naona majeneza mawili. Majeneza mawili. Inua mikono, inua mikono, naondoa jeneza mlangoni. Inua mikono, naona majeneza mawili kule. Inua mikono. Wewe jeneza, piga kelele ulipo jeneza na kukamata kifo. Inua mikono. Wewe mauti, nguvu yako iko wapi? Naiona ajali mwishoni mwa mwezi, mwanzo mwa mwezi. Wewe pepo la ajali, walisema tutamgonga ghafla. Beba ile. Wewe ajali mauti. Sema wewe jeneza, toka, toka. Wewe mauti, toka, toka, toka. Sitakufa, sitakufa, sitakufa. Rudia tena, sitakufa. Sema sitakufa, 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 bali nitaishi. We mauti, toka, toka. We ajali, we ajali, we ajali, we ajali, toka, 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 toka. We jeneza, toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakata kamba, kamba, kamba ya kifo, ya kifo, ya kifo, ya kifo, ya kifo. Ondoka, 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 ondoka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. We mauti, toka, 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 toka. Kwa damu ya Yesu. We mauti, toka. We mauti, toka. We mauti, toka. Kwa jina la Yesu. Inua sadaka Baba. Haya. Asante. Asante Bwana Yesu.
Tumewashinda. Tumewashinda. Hautakufa. Narudia, hautakufa. Narudia, hautakufa. Jeneza kwenye nyumba yako haliingii. Jeneza kwa watoto wako haliingii. Jeneza kwa ndoa yako haliingii. Ukiwa umeinua mikono ninapomaliza, nahangaika sasa. Yuko mwanamke mmoja, mume wako ni dereva. Naiona ajali na mwandama. Imeamuliwa ajali afe. Wanasema unalinga. Wanataka ukomoa. Wanasema tutaona. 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 Nami nasimama kinyume na hao waliosema tutaona. Uliyetupiwa mauti kwa mume wako, na ulikuwa unalala unaota anakufa, na umevurugwa na hauna amani mpaka umekuja kwenye ibada hii. Mungu anataka atoe mzigo huo. Namuona mwanamke amehangaika sana, kaja kwenye ibada na roho nzito ya namna hiyo. Njoo mbele niombe, niweke mikono kwa niaba ya mume wako. Umekuja kanisani na huzuni, Mungu anataka niweke mkono juu yako kwa niaba ya huyo mtu. Inua mikono. We mauti uliyeamriwa kwa mwanaume kwenye familia hii, toka, toka, achilia, usiinuke tena, funguka, mauti ondoka, beba kwa jina la Yesu. Mauti iliyoamuliwa kwa mume wako, toka, achia, usikae tena, shughulika na huyo kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, mauti iliyoamuliwa inaondoka. Toka mauti, achia katika jina la Yesu. Kwisha mauti, funguka. Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini. Ni saa ya ushindi na kufunguliwa. Ni ibada maalum ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 12 alfajiri mpaka saa 4:30 asubuhi ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God CAG Kijichi, karibu kabisa na shule ya msingi Mihande. Je, unasumbuliwa na mizimu na majini? Je, unateswa na magonjwa ya kurithi au ya kutupiwa? Je, uchumi wako umefungwa? Je, ndoa yako inasumbua? Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo Mwokozi na akuponye. Maana Bwana anasema katika Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8, maana kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Ibada hii maalum ya maombi na maombezi itaongozwa na mwangalizi mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God, Bishop FJ Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, Bwana anakufua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasaya.
Na ibada hii itakuwa ikiruka live kila Jumamosi kupitia Wapo Radio FM na Maranatha TV Online. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.